Sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri. Unauma, unauma vibaya. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo.
So, who prepared today's coffee?
It's me.
I knew it. Nice. And Simoni Raymond?
Ray bado amelala. Amesema chakula chake akiamka, sasa anahitaji kupumzika.
Okay. Tyler mwanangu. Tyler. Uko sawa mwanangu?
Mbona uliza hivyo mama?
Come on Tyler. I'm your mother. Nikikuuliza uko sawa na kuona tofauti sana leo. Na mwenzako yuko wapi?
Sawa. Sasha jana aliniaga. Akanambia kuna mahali ambapo anaenda alafu hatachelewa kurudi. Mimi nikamruhusu tu kwa uaminifu. Lakini huwezi amini mama, Sasha usiku wa jana hakulala hapa.
What? Kwa hiyo unamaanisha Sasha hakulala nyumbani? Hivi Tyler, kitu kama hicho na umetulia tu. Unajua kama Sasha yuko chini ya hili paa?
Sasa mama, mimi ningefanya nini? Mimi ningefanya nini?
If anything happens to her.
Lakini mama, sasa mimi nafanya nini?
Usiniambie wafanya nini? Hivi ushampigia simu?
Simu yake imezima.
Tyler, Sasha is your responsibility.
Sasha. Sasha, wewe Sasha. Jana ulala wapi lakini? Wewe. Sasha mke wangu, mbona uishi madrama lakini?
Baba. Oh, baba.
Marhaba mwanangu. Hujambo?
Sijambo, karibu baba.
Asante mwanangu. Waendeleaje?
Nashukuru tusijiweza sasa.
Na masiku.
Wazima baba.
Sawa mwanangu.
Ndiyo, niko sawa baba.
Na ndugu yako Jay?
Baba, Jay hajalala hapa. Na simu zake zote nikipigia simu hapatikani.
Hajalala hapa?
Ndiyo baba.
Umesema namba zake zote kumpigia hazipatikani?
Ndiyo, namba zake zote hapatikani.
Uko salama lakini?
Ndiyo, niko salama baba.
Mbona mlango umeacha wazi mwanangu?
Mlango niliacha wazi baba, vile Jay jana hakurudi. Na nilidhani atarudi, ndio maana nikauacha wazi na bado hajarudi mpaka sasa hivi.
Safari yangu imekuwa ndefu sana. Uchovu ni mwingi. Wacha ninge nipumzike. Lakini Jay akirudi, mwambie tafadhali anione kwanza. Sawa?
Sawa baba.
Sitafurahia tusipoonana.
Karibu. Ah, Auntie Zai, karibu ndani.
Asante.
Mambo?
Poa, vipi? Ujambo?
Sijambo, sijui wewe. Za masiku?
Nzuri tu, sijui wewe.
Ah, Auntie Zai, nimekumisi jamani.
Na hauji kwangu.
Jamani, muda ndo sina, lakini ninatamani kuja kwako. Wacha leo kula chapati za lea nane na maharage ya nazi. Hey.
Ah, wapenda kula we mtoto.
Lakini mwili
Na wewe mama kwa mwenyewe yuko?
Aya, yuko chumbani, acha nikakuitie.
Sasa nenda. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, niambie mzima?
Salama, sijui wewe.
Salama. Haya, niambie habari ya likizo.
Nzuri tu. Sijui wewe hapa na wanao.
Mimi niko salama, ila nashukuru pia umerudi. Hapa mambo yamezidi kuwa magumu. Kila mtu yuko busy na familia yake. Mimi niko tu.
Pole mama, lakini ilikuwa nimekuja na habari mbaya.
Habari mbaya?
Mimi naonelea tu niache kazi.
Umeacha kazi? Hivi naota ama?
Hapana mama, haupo kwenye usingizi.
Kwani mwanangu, kuna mtu alikukosea hapa ndani? Ndio maana waacha kazi Zainabu.
Wala mwenyewe tu nimetaka kupumzisha mwili wangu. Lakini ile siku nikiwa sawa na kama nafasi itakuwepo, basi nitarudi.
Zainabu mwanangu, sikudanganya. Hii imenitia huzuni sana. Ila mimi nakutakia kila laheri uendako. Naomba uende salama mwanangu.
Asante mama. Usijali na wewe pia, kila kitu kitakuendea vizuri na utakuwa sawa.
Amina.
Ray. Ray.
Zungumza, una nini?
Hivi Ray, wataka tushare maisha mpaka lini? Na kama ni makosa, si nilishakuomba msamaha ama watafuta sababu?
Ndio tangu umeanza kuongea mimi sijakuelewa.
Hivi unielewi, si ndio?
Sasa utazungumza ama unaniuliza maswali?
Hivi nikuulize, hata kama ni wewe unaishi na mtu nyumba moja, unalala naye kitanda kimoja, lakini kama vile gogo. Ama ulinioa tuje tuangaliane?
Basi fanya hivi, chapisha mabango ama nenda door to door utangaze upuzi wako.
Mengine sikupaswa kuyajua, Bora yangebaki kwa siri, najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona, najaribu kujipa ujasiri.
Lakini sijakuelewa. Yaani wewe ndugu yako hajalala ndani ya nyumba, lakini wewe uko tu sawa. Eh? Hata una pressure kabisa. Yaani unaona ni sawa tu kabisa.
Sasa ningefanyaje baba wakati hata mwenyewe hapatikani kwa simu?
Ungefanyaje? Hivi hata marafiki zake hujawajaribu jaribu hivi kuwapigia ukawaulizia kama labda ulimuona mahali? Ha?
Hapana baba, ile ndio nilikuwa nafuatilia.
Na tabia zake labda hujamuona akiungana na vikundi vya ajabu ajabu hivi, vikundi vya uhuni uhuni? Kuna jambo unalolijua kuhusu ndugu yako, lakini wajaribu kunificha wewe. Ongee kutoke mwanangu, ongee kutoke.
Wajua baba, Jimmy nimemkanya mara nyingi lakini hakuwa ananisikiza. Jay ana uhusiano na mtoto wa shule, yule mtoto wa mzee Mali. Na nimemkanya mara nyingi. Alikuwa na tabia ya kutoroka kwenda hadi usiku. Sasa sijui kama huko ndo alipotelea. Sina uhakika na hilo baba.
Lakini kwa nini ulikuwa huniambii hayo yote? Ndugu yako sasa amepotea, sijui yuko wapi. Watanijua hao.
Baba, sikuwa na uhakika na hilo, ndio maana sikuweza kukuambia.
Watanijua.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri, najuta kufikicha macho.
Haya mazungumzo leo si ya amani. Naomba uniambie ukweli Sasha. Jana ulala wapi?
Sasa ukinipazia sauti hivyo, ndio itanitishia au? Sasa sikiza nikwambie. Usipotoka humu ndani ya hii nyumba, sitaendelea kulala hapa.
Nyamaza. Nisikize Sasha, tena unisikize kwa makini. Mimi sio bwege kama vile unavyofikiria. Eh? Naona umeshindwa kula na kipofu na umeukata mkono wake kabisa. Sasa basi, hatutaendelea kubembelezana humu ndani. Wewe kama unajisikia kuondoka, right? Ondoka tena saa hii kabla jua lijazama.
Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia.
Angalia.
Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo. Zogo.
Wewe si nilikwambia usinifuatilie mimi? Sijua mimi sina story na wewe tena. Unachotaka ni nini tena kwangu? Chenye ulitaka si nilikupa? Na wewe unayemuulizia hata hajui kama wewe exist. Usijaribu kunipigia simu za ovyo ovyo. Wewe wanijua mimi ni mtu aina gani. Kwa hiyo usinitafute.
Ehe. Uenda wapi? Afadhali kisha umejileta mwenyewe kabla mambo hayajakuwa mabaya.
Umechizi nini? Wajifanya kama umejizima data sio? Wataka kuniambia natoka hapa bila kumwona Jay? Jay! Jay!
Wewe sikiliza tena, sikiliza kwa makini. Kakangu ana siku mbili hajarudi hapa ndani ya nyumba na simu zake hapatikani, na ninavyojua wewe ndio mtu wake wa karibu, alafu unajifanya huelewi. Tena una bahati babangu hajajua kuhusu mahusiano yenu. Sasa basi ninakupa kabla jua halijachomoza awe kakangu amerudi, vinginevyo mtajutia familia nzima.
Sawa, tuone.
Wewe nitumbulie macho tu hapa kako bora jeshi. Kwenda kwanza, toka hapa.
Tausi.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri. Unauma, unauma vibaya. Amani.